If you have enough for your umachia watu inheritance nini, iko poa, but usidedi kama mabuda wa kitambo.
I know, I know.
Hata wengine wadi uli work so hard for what?
Yes.
Una work so hard ukifikisha ati acha ndakula nikiretire.
Kuenjoy.
Ukiretire uko na 60 65.
Okay, I think
1 billion unaishi keja
Mhm.
ati 30 1 billion, nikipata 1 billion naishi kwa hoteli. Kwenye nazimia ni kwenye nalala, niko na bae.
Unazimia. Mi naogopa mi kitu mugwaya mwafu.
Hiyo uzuri.
Unaona ile trauma wose mko nayo?
Yes, yeah.
But you can be able to flip a billion, you know, unaona?
Mi trauma yangu ni ya kuwa na do alafu ni sote.
Yes.
Asi, 1 billion hata usifikirie kuinvest, we dish hiyo pesa mazee. Yaani, that's so easy hata.
That's dishable money. That's
Yeah, I think and I feel like a lot of us don't live, especially if you're born in a third world country.
Ai, existing versus living.
Like every day ni survival.
Ni survival.
Survival. Tuko survival mode. Hata ujuagi ko unaenda kukula. Kulikuwa na historia Nairobi man sentenced to 2 months in jail after failing to settle a bar bill, citing intoxication and pressure to buy drinks for companions. So hapa I think the young person ule bado analia pressure ni wewe jo. So tuambie jo, like we bado ni mtu wa peer pressure ama?
Ah, hapana, me I'm not at 30 young.
'Cause katikati yetu wewe ndio uko miaka ngapi saizi?
I'm turning 34.
34. Oh, we ni same age. Enyewe kuwa na wife zeesha watu. Unajua ila yeye inakaga. Ila yeye inakaga ni iko 7 years old. Yeah, he's a year.
Yeah, maisha.
Age mate.
Turn 34 hiyo October, so I'm not that nini, I'm not that old. Peer pressure, I think ukishapita 20s, 25, once your frontal lobe may develop, that's it. Although say peer pressure pia iko in terms of kuna venye wasi husema ati men worked weird in front of other rich men. That's something iv've seen happening.
Mm.
Yeah, mnatwak.
Well, sio sisi.
Yeah, zi, wewe ndio unajua na kuwaga around rich men kwa your comedy club.
'Cause napitia like I can a lot of rich people, like ukienda kwa comedy club uangalie the parking lot, unaweza shanga like where these people even come from.
So
Mm. Pake.
Wako na magari bigi bigi. So now I see how that impacts not only women who are chasing after this money, but pia wasi wamekaa now who you can tell are not of the same position.
Mm.
Ah, all works v embarrassingly.
Class, yes. They are twerking, eh?
Mm.
Yeah.
Unasema ukiangalia parking unasema I must be joking.
Yeah.
Yeah.
Like uko kwa hiyo you're
That's big.
Yeah.
joking on stage,
Yeah.
Yeah.
eh? In front of them.
Yeah.
But nini, I understand what you're saying, but unapata if kama uko kwa hiyo meza wewe ni ka entertainer because you have nothing to bring, eh?
I niko na tubo. Yeah. To bring, that's what you bring to the table.
Yeah.
It's not nothing, but yeah.
Lazima uentertain jo. Kama robot awapigisha stori za ziwajo. Mnajua
Mnacheka na drinks
So sijui kama
Yeah. Yeah.
zinakam. Cheka drinks zinakam. But ngoja kuna kitu moja, number one, mambo ya peer pressure.
Yeah.
Peer pressure will extend far above hata sisi. Si wenyewe tunaweza jichocha.
Yeah, if you're a weak-willed dude.
Peer pressure alafu come in different ways.
yeah.
Ni vile for juveniles, watu younger wako exposed to too much.
Yes.
So wanaweza but pia for older people ina come, alafu pia hiyo issue ya men na men, unajua men are hierarchical.
Yeah.
Unaona? Men waangaliana nani ana do.
Yeah.
So automatically ukiwa na mtu uko na do kumshinda, wewe ndio unasimamia bills. So ulienda ta wewe ukienda another person ule ana more money kushinda, hivyo mtu ule waga na do ndio kuwaga wa kusema. So unapataga watu wanenivyo na mamawe. Forget even about power.
Yes.
Pesa. Mtana pesa ndo wa kusema. So ni vile tu machali wale wana do kabisa ndio misbehave. Unaona? So na kama unaanza kusimp hapo.
I mean, I set the rules. Mm.
But unaweza kana jamaa na do kushinda, yeye ndo wa kusema, lakini bado anakushow respect.
Mm.
Vile pia na pia wewe mwenyewe unajishow respect, unaona?
Na pia unajishow respect.
Ni vile tu
Mm.
But it
kuna wale wengine wagani una kamsa unakuwa na usingine hata uko hakunaga ile mbaya kama unaweza kuwa na wife yako ama dem yako hapo. Alafu machali wana watakutuma area zingine. Umeenda alafu ndo ambaki na wife yako.
Yeah.
Alafu unajua once disrespect ishaonyeshwa, hata wife anaanza ku disrespect. Na hapo ndo unome inakam.
Hiyo ni kikubali. Hapo ndio ile pride yako inafaa kuambia zi.
Very true, very true.
But uko unasema nini nini embarrassing shaiona? Because the way you said it was so specific.
Ni imemuumiza, eh?
Yeah.
Pole bro,
Ni kitu gani embarrassing?
I don't think I can remember kitu.
pole on behalf of everyone, eh?
But if just men, you don't expect a man to be like Unajua ile ya amechange, yani anacheka kila joke, yani that, like nakujua ukuagi hivo.
Oh.
So tumekaa hapa, you agreeable to everything, like hauna opinion sasa, you're just a puppet to be played by whatever. Now sometimes it's subconscious, you don't even know you're doing it.
I think
Yeah.
because I think imeniremind ile mlionagele clip ya Obama akisema that you'll see people who are very successful, alafu one thing ile utanotice now ni when you sit with them, you notice that they are not what you thought they were. Najua unapata they just like you, but the only thing ni ile success hufanyaga ati mtu anafeel like they belong.
Success.
So that sense of belonging comes with a certain level of confidence and what. But sisi juu hatunaga hiyo, utaenda pahali alafu umetulia, so unapata hata raya haijui chochote, but since iko na kakitu, like itasikizwa like so I guess that makes sense.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
But hii story ilinibamba because the fact that it's a Nairobi man sentenced to 2 months in jail after failing to settle a bill. So hii raya inakailienda na mabeste zake jo, kawambia, "Kunyweni chochote mnakunywa, yeah, nitalipa." Then naambia inangoja muende, ndio time inaenda jo, mi sina do.
But
Sikuwa nataka
Literally kitu
mi naweza
kuchoma.
imehappen last Saturday kwa Laugh Bar, nilipata msee akidragiwa hapo na mawaiter.
jitetea. Mi naweza.
Yeah.
Anajifanya mlevi hapo kwa parking, anaambia, "We lipa bill, si umekunywa na wao?" Mademu alikuwa nao wameshaenda, washakata zao, yeye ako hapo anajifanya amelewa.
Eh.
Alikuwa
Yeah.
Oh.
amelewa, but au mawaiter hataka kujua.
Yeah, 'cause ndio inatoka kwa pocket yao.
Na alikuwa kwa na alikuja kucha na ndaye ama?
Akuwa na ndae.
Yeah.
Okay, sijui kama walikuwa mnauba nao madem, but madem walimtoka after that, yeye akabaki huko akidragiwa na mawaiter alipe.
So juu kama walilipa.
Hapana, huyu msee sidhani angelipa hata. Ni ule wa kupiga makelele, anajifanya ako chini kwa floor hivo.
Chini, eh.
Yes.
But kuna waiter moja amezoea kuona hizo, mawaiter amezoea kuona hiyo nini, wanajua ni ufala.
Una experience.
Yeah, ni kujifanyisha.
Eh. So karibu apigwe mangumi, mi nikajitoa tu.
Unajua
But I think for such establishments, eh? But also I understand why pia mawaitress waga ama mawaiter waga na hard time, because if kama umeona nikipark ni station wagon
GLS hapo.
and then nikuambie, "Ah, what do you have?" Unajua sana sana hata they don't even take beers. Unatisha a bottle, maybe Blue Label, Johnny Walker.
Ka 20 year old.
Unajua utamwambia tume pesa kwanza.
True.
So baadaye ile point unamwitishia do, ashakuwa na impaired judgment. Although that guy naweza mtetea. If he was drunk, akiitisha hiyo round yenye ilimpeleka ndani, anaweza jitetea. So unajua pombe inakuanga imeandikwa hapo nyuma, impairs judgment.
Nazi, but hii raya imesema vizuri, imesema vizuri kabisa.
Na hiyo si nini.
Yeye alisema ni peer pressure 'cause alibaia mabeste zake.
Unaambia
I think ni hiyo, ni wale wase wanaogopa mabeste wako kusema umesota. Unajua hiyo shit, you're trying to impress your friends.
umesota, eh. True, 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 true. Very true, mwafu.
And one of the things ile mi at least musemaga, one of the at least qualities, I don't know kaa ni mother alinipatia my buda, ni mi sinaga peer pressure.
Yeah.
Hiyo ni kitu moja sinaga nayo, yule ati kufanya kitu juu wasa wanafanya, fuck it. The fact that I don't drink alcohol, if I'm on a table na mna buy expensive drinks, you're paying for your own shit. The best neza do ni I can neza nunua something affordable, nacheki, na ni mara moja. Kwangu pia unajua now if you don't drink pia mtu anagani kama mna waste do.
Yeah.
Like, unatumia hii pesa yote unaenda kukojoa hii pesa. Unajua saa muiangalia from your perspective. So hii raya, the fact inajitetea, alafu ikai mtoi vile tu umesema, like pia pressure ina kuzumsa kai mtoi, alafu iko pale ati mabeste zake kunyweni chochote nitalipa, na
Hata ujaitel nini? Yeah. Like
Pewa.
ana do,
Alafu unajua ukiwa na
Ah.
ati ndo asijua amesota.
madem, eh, unajua mbeba madem, so hakunaga watu chocha an adult man kama madem.
Yeah.
So uko hapo unajua na hii ndo bag edition, unajua umewabeba, unataka kuimpress, unaimpress watu, the next minute will not give a damn about wewe, unaona?
Yeah.
Watakusa, yeah.
Mi niko tu hapo, mimi hapo niko hapo na kasmoothie yangu ama juice yangu, ka mocktail na alcoholic napiga, wewe unawalewesha, alafu mi ndo naenda na hao, unaona?
Yeah.
So we ulifanya tu hard work for nothing.
Let me ask you, the three of you, married?
yeah.
Yeah, tuko married, yeah.
Sindio? So your story ya peer pressure, I mean, I've seen it a lot in dating. Like I said, man, unaenda out na nini, alafu unacheki either you can't maintain her lifestyle and she expects you to, or vice versa.
Yeah.
Dating sana sana. In marriage, is there any sort of peer pressure in when you're married?
Yes.
Yes, there are guys when you they are Struggling to keep up ama to sustain their marriage. Sana sana hii kama apaje, the friends maybe, sana sana ule tu ana wife na pia jamaa pia anaweza try kuchase mabeshte wake, nacheki. So that's the time yenye kuna kuanga na that nini, una
Yeah, peer pressure.
Kuna hiyo nani
invite. Mimi nikishtuka na bill, pia wife waga, "Ah!"
nani amenunua hii, kina nani
So ati so pia keeping up
Yeah.
wamenunua.
with the Joneses.
But I'm saying like from your partner. Like kuna time you unajikach uki fall for those.
Mimi kitu moja naweza sema niliangukia, like muenjoy wife ni mcheap jo, which is a good, good thing. Mi kuna time wife alikuwa na duigi shopping strictly Sunday. Unajua kwa nini? Kuzukuwa ukifanyaga shopping Sunday ka 4 na utumie Mastercard ni 20% off jo. So utapata wife pale, like kuna kitu tumekosa, ataenda buy moja jo, anangoja Sunday.
Yeah, Sunday.
Sunday. Is she a Murima person?
Acheki. Zizizi ametoka coast.
Oh, okay.
So I guess ni ile if you get the right person mko compatible, it becomes super easy.
Yeah.
Lakini ukipata mtu anatry kufit in, inakuwa ni pressure sana. Kuzia mwenyewe pia shainiambiaga jua mabese zake wale anajuaga like ati kwa family nini yao, their family structure is every week lazima wadu two nights out as a family dinner na what and what, na waendagi place ati as a family ati wataspend ati 10K, unajua, which is a lot of money kwetu.
Date night.
So two nights hiyo si ni 20K?
Which still, yeah. Yeah.
Atizi ationi ile uendaga as a family ni kitu ka 30K. So and don't forget hii 30K wataispend leo na waispend kesho, so that's 60. A whole month ni 60 times 4, 240K ati on nights out. Because I'm not doing that. To me that's wastage of money, nacheki.
Money.
And even if I have it, I feel like it's too much.
Even if you have it.
240K, it's a lot of money.
Hapana. Hapana. If I have it,
Like it's
I have it, I spend it.
I'm glad to spend it. Yeah.
me for you night out family ni zito.
Yeah.
Kwani ngoja
Ni ya nini?
Me travel I can travel like 30 na ni two nights, so ni 30 leo,
ngoja, umesema how much per night? 30.
A family of
30 kesho.
A family of
per person.
Azi wako how many?
Per person.
I think ni a family of four, so like two parents, two kids. So 30 leo, 30 kesho per week.
Per week. Okay. Mi nasema
Azi si per week, per night, na ni wanadugi Sato na Sunday.
ukiona do once in a
So hiyo ni 60K leo, 60K hii weekend times 4, 240. Musemaga mi ni mjaka msaperejo, hakuna jo, hakuna.
Sasa maybe wana per month wanaingiza 2.4 mics, eh?
Yeah, kauko.
10%. Me, I'm still not spending 10% on me.
Hiyo una spend, you make memories bana.
Mi siku hizi niko
Kwani una invest for what? Alafu tadedi si ndo tuanze kuzitafuna.
si kutravel, neza nini, neza travel na hiyo do tunaweza do hizo memories, 'cause 240K imetosha trip ya kwenda Dubai na kurudi, sindio?
So hao trip ya kwenda Dubai na kurudi utapata wana spend
Nairobi.
Yeah.
2.4 M.
Which na understand hivyo, 'cause imenikumbusha kuna dem fulani waga amekula moto na mimi sana, but niko nafikiria ni mimi, then nika find out I'm full of shit.
Yeah.
Udem anaitwa nani? Wacha nimpatie shout out, 'cause nika hate mbaya. So you chukuaga context. So she'll take one line and then blow it out of context, alafu waga amejificha sura. Sijui kama mnamjua, think anajiita Gina Dre or some bullshit. So she took if time nikuwa nabonga juu ya, what's the name of this, nikuwa nabonga juu ya Aziad. So nikisema vile si understand vile a single person, so mistake nilitumia kusikuwa najua itakatwa, kusina expect wasewa watch the whole thing. Lisema single girl. I don't expect a single girl kuishi kwa a five bedroom apartment, and it's not just a single girl. Msalisikiza the whole conversation angesikia mi nikibonga juu ya before when I was single, I used to spend more on rent than, basa akaichukua tu hiyo part moja. Why is it because she's a woman? So, fuck you. I'm not saying that because she's a woman. It's because of good financial planning. Good financial planning tells you that as someone living alone, usichukue keja ya five bedroom. Why? Because even the rooms that no one is sleeping in, funnily enough, get dirty. Ushai notice hiyo?
The dust nini.
Like unaendaga pale, dust, you have to maintain it. So jeyo, but hiyo one of the things pia ilikuwa like so kwa comments they turned it into a gender thing, 'cause kuna msee mlimwambia this was a financial discussion, had nothing to do with gender, nacheki. But with that in mind, kile nasema ni saizi tunabonga juu ya finances, and I think and it's a respectable thing that we all look at money differently. I think shida yangu na hii specific story yule wife alikuwa ananipatia ni they have money but they make it from salaries. Una understand? Angekuwa na make from assets, then unaweza iwaste do ya salo.
After.
Unajuaga shida ya salo kwanza, especially place ka Kenya ile ni third world, rights hazikuagi hivo. Mdosi anaweza kam tu, mdosi huu, mdosi moja amepata job, amemove, mdosi mwingine akam, alafu iko tu zile, "I don't like the way," saizi robo na scratch macho, "I don't like the way he scratches his eyes.
I like how you
I find it off."
Yeah.
You just fire him.
Enda mtaa.
Give him 2 months. Hiyo 2 months, tuseme vile ulikuwa unasema ni 2.4, sasa iko na 4.8 million.
But,
4.8, yeah.
Hii 4.8, kumbuka kama they are going for a night out, wana spend 240, which is like a quarter of a million per month. Rent utapata pia wanalipa quarter of a million, sindio? So utapata the money management haiko as smooth as you expect. So musemaga ikifika time inatoka from assets, sawa, but if it's coming from a salary, because yes, mse mwenyewe waga like the dude iko na very high salary, wife wake pia salo si high sana but ni mzuri bado, ni like standards zetu is a very high salary, but still mi niko zile za like, mi relationship yangu na pesa jo ni siku hizi I don't want it to leave my pocket jo.
Unajua kuna hiyo money wisdom, alafu kuna budgeting. Mali mtu advisiwa certain percentage ndi nenda kwa rent, certain percentage nenda kwa entertainment, certain
Yes.
Savings.
percentage kwa savings, health insurance na vitu kaa hizo. So hapo ndo watu wengine uget it a bit twisted, unaona?
I think sijui kama mko ready kudo hivyo, but tunaweza mention range za rent zetu. Yeah, wacha tuanze na single dude. Range 15K a month, okay.
15K a month.
Nona live solo?
Yeah.
Robo?
40.
40.
Yeah.
Yeah, there about 15.
Yeah, mimi ulipa tharba. Do you know when I was single?
How much is that?
30. Do you know single how much I was paying for rent? Ile keja yangu ya Ngara, I was paying 45K.
8K.
Yes, I was paying 45.
Damn.
Na nilikuwa nalipa 45 because number one, proximity to tao, so it meant I could get the vajeje when I wanted the vajeje, nacheki. But later in life I'm there like I was wasting money, because don't forget this is more than 10 years ago. 45, na nilikuwa solo.
Na ulikuwa unaitoa kwa salo?
Yeah, nilikuwa naitoa kwa salo. And that's why I tell you, like, it becomes very dangerous when it's now udem. Sasa tukigo back to Aziat, for example, ilikuwa ati mortgage ya 200K na haitoki from assets, inatoka from, au sema anything that you are using your time kutengeneza ni very risky. Kama sisi podcasting, I have to use my time to make the money. But so if I want your flashy lifestyle, nafaa kuwa na kitu ile hata nisipoamka inanitengenezea do.
Passive.
Inakuingizia do.
Acheki. So I think that's the level of discipline. So hii story nilikuwa nakwambia, hii story wife alikuwa ananipatia, shida nilikuwa nayo ni hivyo, like ni do wanapata from salary na salo. Sijui kama mimi niko na trauma za salaries, but mi waga na ile trauma ya kujua like after kuwa kwa hizi ma media houses zikuwa zina change so much, rae nakuja tu inakuchuja
Maybe ni trauma.
Very true.
like unakuja tu nachujwa. So mi nilichujwa Royal Media, sindio? Geto nilikuitigi, which was not a good decision. Alafu nikachujwa Nation Media Group. So Nation Media Group musemaga hii raya jo iko imenoki co-host wangu je natrai kudinya co-host jo, hii natrai kumdinya jo. Yaani ushaionaga ile the firing is coming?
Yeah.
Hiyo time nalipa rent ya 45K jo.
Maze.
Unacheki? So yeah, utakuwa fired for your fault.
Na hujakuwa fired for your fault ama something that you did. Yeah.
Umekuwa fired cause hauna ile sehemu nyeti, ile understand ile
Anaitaka.
Yeah.
I could sustain job.
msana die. So I think with that, but vile musema wacha wasa enjoy do yao.
Unge transition.
So me, I love the experience thing, but me I enjoy it more through travel than through hizo sijui dinner.
Yeah.
Dinner tutaenda like once every few months, tunawezaenda tutumie 10K, unajua. Lakini at every week, like sasa hiyo family wagani every week lazima wakule nje
Yeah,
Ah, iko
every week.
nika mwafu siku hizi unajua, mi nikiwa na do na chapa.
fiti. If you can afford it.
Yeah.
Eh, piga.
Kwanza kama mi mtu wa food, skati maji.
Ka salo yako ni
Yeah, mi food, I can spend 'cause at least nikidedi mchu azisherekee.
Rebo ni foodie.
Yeah, mi ni foodie, yeah.
You're
At least nikidedi mchu azisherekee 'cause whatever utaacha hapa, niggas will be celebrating. Okay, if you have enough for your umachia watu inheritance nini, iko poa, but usidedi kama mabuda wa kitambo.
Yes, I know, I know, I know.
Hata wengine wadi uli work so hard for what?
Yes.
Una work so hard ukifikisha ati acha ndakula nikiretire.
kuenjoy.
Ukiretire uko na 60 65.
Okay, I think maybe I'm,
Umebeat hata sherehe zinakuwa very
yeah, Robo.
Unaanza
minimal.
Ndio nakwambia mi na I think na I respect what nyi wote mnasema.
kuispend kwa health.
I think the only thing maybe tuna disagree on ni which money should we spend. Me, I don't think a salary should be spent for that.
Spend,
Even if you're earning 2 million, salo.
Invest your dough.
Si maybe ana save.
Nakwambia, wacha nikwambie vile naweza invest ndio nianze kukula hivo.
Tuseme sasa na invest na stories za like treasury bonds, yes? So kuna raya fulani nilibonga juu history ya investment ya treasury bonds, kabaki imeniandikia, "It doesn't work like that, you're paid every 6 months." Yes, you're paid every 6 months, but kuna kitu inaitwangwa laddering.
Ni true.
So laddering kile inamaanisha ni naweza every month kuna do inaweza kuwa inakuja. So kile unadu ni kuna dem alikuja hapa anaitwa Fa Julie, financial analyst Julie, alikuwa ananifundisha juu story. So you can go to website ya central bank, alafu jue hii payment itatokea which months. So since hii payment yako ikitokea Feb na August, I need to get another payment ile nitokeaga January na July. So na buy, tuseme uko na 6 million to invest, yes, utachukua hii ya Feb na August, alafu ungoje mpaka time wataleta ya January na July.
Six. Mita.
So with that utado six investments, and with these six investments every month unapata kitu. So if you're talking about 240K, how much money do you need to invest ndio upate 240K without lifting a finger? Tukiangalia 1 million itakuletea 120 thousand in one year, sindio? So 60K every 6 months. So now it means we need to multiply that by 4. So na need to invest at least 24 million. So if I'm earning a salary of 2 million, kile naweza sema personally, what I'd do is I'd deny myself for the first 3 years. So with these first 3 years I'm earning 2 million, but I'm living on maximum 500K. Na invest 1.5, 1.5, 1.5 mpaka ifike 4 million, 4 million, 4 million, six times, sindio? So hii six times ikishafika, najuaga every time that I'm going out and doing all this, hii kitu yote haitoki from my pocket, it's coming from my investments. Now salary I can still bado na invest. Unajua, una understand ile like deny yourself today so that you can enjoy tomorrow. So mi kitu itahappen ni umse wa 2 million at some point ataishiwa, job ikiisha imeisha. Mimi sasa 5 years later Ryan aniona niko kwa Range Rover, naendaga the same places he used to go to. Why? Because now even when I'm sleeping, I'm earning. So me, that's the main thing.
Yeah, lakini mwafu pia unaweza deny yourself today, then tomorrow we'll be
Don't use salary kukunini udedi.
You're
celebrating at your funeral.
Yes, I know that
denied life, eh?
Musemaga kuba lazima kuwe na balance, unaona?
life is a risk. Yes, life ni risk.
Kuna a certain balance, eh?
Yes.
Hiyo balance lazima ujue kucheza nayo.
Yes, najua.
That hiyo balance ni kuonyesha live leo pia knowing this tomorrow.
Yes.
Cause unaweza live sahii, ukipiga retirement at 60, wanzega ni aje Robo, ni aje Ian, unajua mchinkuku China kukoaje, hakuna unaona, uanze kucheza cheza na hiyo line, unaona? But pia unaweza save yote, ukifika 60 uende sasa unataka sijui uende wapi, uende wapi, unataka sijui
Unajua?
Naonanga kapot.
uende holiday wapi, London. Ukienda London ni baridi, unaambiwa wazee huku utapigwa na pneumonia. Si tulienda tukiwa in our 40s, unaona?
Kuna kapicha fulani.
Na understand hizo, okay.
Yeah, kuna ka video fulani miona ka tourist akuwa Venice. Jo Venice sana sana inakuanga ni maji.
Maji, yes.
Yeah, so kuna ka bridge kanapita, alafu watu wanachukua ka video couple ikiwa romantic getaway deep in sleep.
O wazee.
Hata ajua kwa Venice tu.
Oh, okay.
Unajua COVID.
But I think there's that tricky balance na do.
Yes, it's a very tricky
It's
You have to
balance.
a very tricky balance.
balance.
Plus you mtu juanga how you behave when you have that kind of money.
Yes.
Mi sema siwezi sema ati how you behave nikuwa na 2 million in the pocket. You might never see me again.
Very true. Because mwaf, kuna hii kitu pia siku hizi watu insist kufanya, ndio naga watu hata wanasiasa wanatafuna do excess.
Yes.
Unatengeneza generational wealth, si ndio? Bro, mimi ni mimi nitengeneze ya watoi kina Trevor, na the more na age na wana age naona watakuwa na wajukuu watokee, na naweza make do, nitasema okay, wacha nitengeneze pia ile inaweza kuja kusupport hawa wajukuu, that's it.
Yeah.
Cause vitu mingi watu wanafanya, unaambiwaga fanyaga kitu depending on your age, eh? Cause lifespan ya man ni 70 years.
Yes.
So fikiria 70 years, cause unapata unafanya hii, watoi wako ukisha dedi wanakamkuest ama wanakamkukuania thorn in the flesh.
Yo atakam kuwaste.
Family ngapi mabuda walidedi 70s, 80s, 90s hawajai kuwa united, wana fight mpaka leo. Court cases after kumbuka hata hii ingine anaitwaje mwenye Jacaranda, sikuna mpaka toi alidedi juu alikosa family wakosa tu ku sign paper pate pesa za nini, sijui ilikuwa ni chemo or something, unaona? So hiyo wealth saa zingine kuja inakuwa pia bland.
Yeah, hiyo sijakata.
Musema make bro, kama unaitengeneza Tafuna.
You spend.
Si yote.
Okay. Yeah.
Tafuna, but fikiria, si una watoi. Think about them. Pia unataka kuwe na kitu a bit stable.
I think maybe kitu tuna disagree on.
But also spend with them.
Yes, kitu tuna disagree on and nini tutachia the single dude pia tupatie perspective yake.
Memories. Ni mode. The chinku.
But I think what we are disagreeing on is how much you're supposed to spend.
Mm-hmm.
Mimi sijakataa the same story, a family of how many? A family of how many are they? Ya vile nilikuwa nasema, your family of four, if they're spending 10K every weekend and they're going now out one night, it come to 40K at the end of the month. I don't have a problem with that. When it comes to 240, I feel like you're living like Uhuru Kenyatta. Unacheki? Hapo ndio naanza kuwa na shida nayo. But sasa si tumebonga as married dudes, we have kids. Let's hear the single dude.
The guy with cats.
So the freedom, let's hear from yes.
The catilicious.
So the floor is yours. Wacha hata tukuachie jo. Si
Guy from
What's the question?
tumetoa zetu za the question is
Catalonia.
How much are you going to spend with your cat?
From
yes, tuseme uko na 2 million shillings, you're making 2 million shillings a month. How much would you spend on entertainment?
So I've been making ama nipate job leo where I'm making 2 million.
Yes, wacha tuanze leo na pia 2 years, 3 years from now.
Okay. So when I get 1.5 entertainment, nikipata leo na kwanza nyinyi hata sijajua mtakula at least 500.
You still have the job. Eh. Eh. Eh.
Catwalk lazima.
Hivyo tu.
Eh.
Catwalk.
Paka hata sijaziekea kwanza.
Yeah.
Hiyo ni salo mzima tu
Pakia pa.
Eh.
zinakula hivyo. Yeah.
Eh.
But honestly speaking, wewe umeongea kitu my dad always tells me, my dad and my mom husema kama utaweza kusave hii thao uko nayo, if you can't save something from there, hata ukipata hiyo 2 million, you'll still
Mm. Mm. Yeah.
To spend.
struggle the same way.
Yes. Yes.
But sasa kuna the other side of it where mazina save nini kama iko, unajua?
Yeah. Na kesho si guaranteed.
Mi hata kesho is like saving is a really huge, lazima ukuwe na financial responsibility and know how to save.
Investing, not saving. Because saving won't.
Achana na investing sasa.
Mm.
And then now kuna investing part, because kama huwezi save, hata huwezi invest.
Mm. Mm. Yeah.
But investment now is what I'm learning from people like you and mentors who are not even in comedy, wenye wasi wako na do tu.
Mm. Mm.
Like hiyo ni kitu, investing, there is no shortcut.
Yeah.
Yeah. If you want that soft life,
Lazima tu sacrifice.
So.
una sacrifice today for tomorrow.
Lazima uta sacrifice now. Yeah.
So I think tubonge percentages.
And it's hard.
Let's talk percentages.
Let's go.
So wacha tuanze na wewe still, eh? Percentages. If you're earning, yes, if you're earning a million a month, how much do you want to spend on rent?
Tuseme I'm earning 1 million, ndio mahesabu iko.
How much do you think you should be spending?
Rent, of course, I'm going with what's that rule for 20, not more than 25%. So no.
250K.
I'm 50K.
50K a million. Ni msapere.
Mimi ni msapere.
Let me shake your hand on that. Okay.
50K. I'm not even.
That's respectable. That's a lot of self-control.
Yeah, true. Hata, yeah.
That's
Yeah.
Yeah, no, that's correct.
self-control, eh?
I'm by myself, maybe a girlfriend, but I'm not including her in my house.
Mm.
It'll be just my house. Ningie tu ka one bedroom.
Oh, but that's self-control, bana. You need self-control, 'cause you
Yeah. Again, nataka kuleta ile story ya mse, you never know until you get the money. But right now, tunasema sahi.
Yes, okay. Okay.
So that's it.
Alafu entertainment?
Entertainment, naweza sema, yeah.
And don't be responsible. Just be George. Usikue, tusianze hapa kuwa all financially responsible.
I know myself. I'm not trying to ati be a kuonyesha I will be responsible.
Yeah.
Kani nini, a million, I'm going per month, I'm going maximum 150K.
Yaani wira ina spend moyo kwa entertainment and
Cause for me, naiangalia hivi, cause I'm
Because you're living, you know, you're living.
Yes, you're living.
not even that, I'm seeing in my industry, comedy, the way I network is through all my, is through
Yes. Yes. Mm. Entertainment.
In
clubs,
Okay.
clubs,
Makes sense.
restaurants, our say water.
ina make sense.
So just to, I'll be events, all
Mm.
Hosting.
that hosting, I'm seeing hizo zote.
Mm.
And then
Ni gari gani unaendesha kwa uko na una make 1 million a month? What are you driving?
1 million a month, I'm trying to drive a 1 million car.
Yeah, 1 million car. I want to enjoy. 1 million car siku hizi ni Vitz bana. Si ndio?
Si ndio, si kitu ya maana.
Si ndio?
Not anything.
Vitz siku hizi ni mita.
I'm going a second hand car, maybe something.
Yeah.
Hata kaa ni what's hizo nini, sitaki kusema Demio because Demio inakaa a bit
Mm. Mm.
Hata mark ya 1.5 second hand.
something around there. Tuseme 1.2, 1.5.
Yeah, okay, so a second hand, a third hand, ile like imetumika
Yeah. Ah, sio
Kali but
third hand fulani.
third hand manze.
mpya, so
Mpya huwezi pata na 1.5.
1.5
si mpya.
Kwani mnacheza?
utapata like hizi
Ma used to ki hizo mamark ma
Yeah, used, yes, nakwambia that's
za kuimport.
BMW nazoa poa.
why naziita third hand.
Yeah.
Sasa mimi nimepark bima hapa chini.
Hakuna kuimport ya 1.5 we. Yeah.
Ai, hata 1.2.
Okay.
Okay, nimepata, yeah, around there.
Okay, sawa. Sawa. Okay, and what else have we tumebakisha? So rent una spend. How much are you spending on food per month?
Food sasa inaweza kuwa I like me can eat. Mi ni msa food.
Eh, ma noodles.
Ama aliweka sherehe kasahau anakula.
Ma noodles.
Foodie. Check.
Ameka wanchoni sahii akakumbuka, oh shit.
Hey, imebaki
Ro
Kuna
ngapi?
Robo
food.
Na lili yako hiyo Axel.
use vile nakati alituambia yeye ni foodie. Ati I can eat.
Damn.
Nakula nini eh?
Akula maburger, mapizza.
So
That's where I lack self control.
utanona jo.
Mi nitanaona hata sahii ni kujisacrifice na kata kukula. But yeah, that's a big one. Nitakula vizuri mimi. And then
So how much are you spending per month? Wacha tumalizie na hivyo, like you're spending 500 and saving 500.
500. Yeah.
Okay, wacha tuende kwa mjaka jo robot.
Yes, living big.
Yes.
Big kahuna.
So
Mita mi hata bro sikudanga mita per month, kama niko single ama niko na mbogi.
Sahi.
Sahi hizi.
saizi wacha tuanze saizi.
Sahi ka niko na mbogi.
Family of four. Eh.
Ah, yo unajua kuna ma school fees hapo pia.
Mm.
Hey, but rent for mita siwezi ishi rent zaidi ya so
Yes.
Mm.
maybe ki 80 90 so maximum.
Yeah. Yeah.
Okay.
Maximum hiyo.
Okay, that's respectable for you.
Alafu yeah, true.
That's respectable. Yeah.
Mi especially pandatia natoa rent hivi
Sa.
Yeah.
rather than invest kwa keja
Ngumu.
Yeah.
na ndaishi itakuwa yangu, unaona.
Okay.
Then unafika issue za education, hapo ndio itakula domob.
Okay, wacha before education, entertainment, because remember tulikuwa tumebonga juu ya ile entertainment.
Entertainment. Entertainment una allocate kila family member ukitoa entertainment inakuja two times.
Yes.
Kunile mnaenda outing for meals pekee, inclusive of hivyo na mamovie na kila kitu.
Hiyo ndio nasema like yes. Yeah, na kila kitu.
For Mike mi maybe per month tuikula
Cut 300, yeah, cut
Wanafinya,
Ah, haijafika.
200. Huh?
Na hii economy ya mita maybe
Wewe si umetoka kusema hapa 200 unatumia
Live large.
Sure.
240.
inategemea.
Usibadilike juu sasa ni pesa yako.
Sijabadilika. Sinaangalia realistically kana na mita, sina budget na mita.
Yeah. Yes.
Rent nimelipa so
Na ukumbuke ni salo, si
So,
salo, exactly.
investments. Yes, yes.
So ile after taxes inakupata mita inaingia cash in the bank.
Yes.
Net.
Rent ngat. Entertainment for jamii, kila kitu, tuende raundi, dota kuwe na kili vitu zote anataka tudogo tudogo nini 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 nini,
Everything.
Achiki sana shughulikie.
hiyo inaingia chwani chwani,
Chwan.
Chwani.
sikudanganyi,
Chwani
Ai.
itanitosha, yeah.
kwa mwezi. So hiyo ni 12,500.
Not
Chiki na huu ndio mse alikuwa
Si tulie,
to live large.
ananiambia 240K.
ngoja usau nina mita,
Uh-huh.
Yes.
usau nina mita, usau kwa hiyo do lazima nieke kimbao per month, ndio siku ile tunaenda ka trip, tunaenda trip mzito, trip poa, unaona.
Si ingine, huu mwingine alikuwa na mita 2.
So unaeka lazima save hiyo.
But sio iko kwa entertainment ama?
Ah, hiyo unaisave kwa savings. So ukisave, unaeka kunile saving for holidays, kunile una save for kila kitu tofauti tofauti. Saving iwage lumped up into one, unaona, yeah.
But I think kile Roba ameprove na hii story yake ni what I was saying was right. Because vile yuko very careful na ni mita, because tuko tumebonga juu ya 2 million. Mkaniuliza kama mtu ana make 2 million hafai kuspend 240 per month. Wewe mwenyewe umebonga juu ya mita, ukabonga juu ya kuspend 50.
Like 10%, yeah.
450, 100.
That means ingekuwa 2 million ingekuwa na spend so.
So yeah.
Unacheki? That means hii 240 was high.
So na 240 si mbaya, si ina balance,
Z 240, that extra
Hapana, hapa kuna difference.
si ndio?
140, that extra 140 compounds.
Yeah.
Najua it's a lot of money.
True.
Like in a year that's what 1.68.
Yeah, but ni domob, yeah.
1.68 million.
Realistically kuna make hiyo do mwafe, alafu sa as a parent lazima usave pia ma emergency, so unalipa insurance, unalipa vitu mob, yeah.
Si nakwambia sasa, nilikwambia it's a family of, nilikwambia it's a family of
3, 4.
Of four, yeah.
4. So ni familia plus watoi wawili.
Watu wawili, yeah, true.
So watoi unafikiri wanaenda ti nini? Wanaenda the Thogoto Primary School. Zi. Watoi wanaenda some respectable primary schools.
Hey, Scotland was just chill.
Exactly, yeah, 'cause usahau
Yeah.
Thogoto group of schools.
kwa hiyo do lazima watu utawekea maybe per month,
Yeah.
Mm.
umewekea kila mtoi maybe ana spend like 80 to 100 Gs ya chuo. Juu ukiangalia chuo kawa wale analipa per term, kama mtu analipa 200K, so ukiweka utailipaga per month, unaona bado for moja umelipa how much per month?
Yeah.
Maybe kitu kaa 65 hivi per month. Alafu ukie other expenditures hizo zinaingia hapo, maybe another 20, 85. Then matrips, vitu kaa around 8500 Gs per kid.
So unaona hiyo ndio kwanza hapo ndio inakula domo.
Ekonene, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Eko nene. So see, I think kile kitu moja tumeadmit, it's not that much money if you've not invested it.
Kesho. Yeah.
Ama umenotice?
Very true.
Itaisha.
But ukiinvest the same amount of money, let's say umejideny, unaona ile kitu nasema, 'cause sisemi ujideny forever.
Itaisha, yeah.
Cheki hata vile tulikuwa tunabonga juu ya kuinvest 4 million per month, so unaneed kuinvest 24 million, sindio?
What?
So nilikuwa nasema if you need to invest 24 million na useme hii 2 million na earn, I'm going to act like I'm earning half a million, you won't need to invest it for long. Itakuwa 16 months only. In 16 months time, because 16 times 1.5 itakam to, yeah, itakam to hiyo 24 million. Then after 16 months, now you have an extra 240,000 you didn't have at the beginning. You understand? So this 240, now you can upgrade something. Maybe rent yako ilikuwa 50K ama ilikuwa 100. Sasa umemove to a rent ya 150, which will be a very big difference it come to house, sindio?
Yeah.
But E150, you still have an extra 190 to play around with. So entertainment, you can add an extra 50. And don't forget, the more umeinvest, the more utakuwa addicted to investing. So you'll still be upgrading your life, still enjoying life, and still living a good life. But you had to sacrifice for the first 16 months. Ulikuwa, I'm not changing my lifestyle. So you're denying yourself for, hiyo tuko na bonga juu ya mse wa 2 million.
Unasema umse ana earn how much? Umse watu but umse akisave for those 16 months, unasema asave 1.5, I invest 1.5.
Mse wa 2 million? Yes. Yes.
Unachekia anaweza
Ajideny, akiwork na half a million. Half a million is a lot of money, but.
half a million, this guy can still afford to waste that 240 even while doing what you're advising to do. Si anabaki na 500,000 per month, hiyo 240 atumia, si anabaki na another 250, ashalipa rent, asha
Kwani unaishi? Okay. But naelewa.
si, like it's true bado
It's a good one.
Yeah,
what
It's a good one.
yeah.
so ukiwa na 250
Nini, how much rent yako quick fire Kalondu, rent yako ukiwa na 1 million?
Nikiwa na 1 million, rent yangu mi bado nataka icheze hapo finje jo.
Yeah.
50, 60.
And
Nikienda mbali kabisa naweza fika 80.
80, yeah.
Yes, 80 na 80 hiyo ni time like it's a more apartment.
entertainment.
Unajua ni ile apartment ingine nikiingia niko like naishi vizuri.
Yeah. Yeah.
utosheka,
Yaani hapo Nairobi watu naishi vibaya hivi. Nacheki, so kuna hiyo. Alafu entertainment yangu mi nakuwaga very very simple. So entertainment yangu still, even if I'm earning a million, I'm not spending more than 30K kwa entertainment. So ni every weekend tunatumia 7.5.
unajifinya wewe ni Mkikuyu akia nani, hata si
Skiza, si ati mimi ni
Yes.
Mkikuyu.
Mkikuyu.
Tunafinyana sana mwa.
Cheki.
That's even worse than Mkikuyu.
Cheki Joji. Cheki kitu moja ile George anasahau. Wo drink, si ndio? Do you drink alcohol?
Not a lot, I don't, kidogo tu.
If you don't drink, what are you spending on?
No,
It's food. Na food is ma joints watu huenda.
Si ndio food?
si food si mob, yeah.
Kwani mof, si kwani lazima uende tu joints, unaenda pia places, eh?
Ni like a camping na dem yako,
Unaenda certain places.
Zi, kuna ile hiyo
unaenda out
Hapana, mof, kuna do
ni
kadem as ka
ukiwa nayo,
trip.
event
kuna do ukiwa nayo, unajua watu kula in three ways, eh? Kuna watu wanakula in terms of quantity, kuna watu wanakula in terms of quality, na kuna watu wanakula in terms of experience.
experience.
Yes.
So saa zile una kitu unatafutaga quantity.
Unajua mi amuunderstand.
Yeah.
Muunderstand chenye mwafa anapendanga getting expensive everywhere. Maharagwe
Kwa nyaga ndondo
Chapati beans.
haitaikuwa expensive na chapati.
kusimamia bill.
Chapati beans.
Hakuna even wakitry
So mwafu kuna mali kifika, eh? Maybe during the kuna time ukiwa na sisi tunatafuta tu quantity. Then ukiwa alone ama na jamii kidogo, Mnatafuta quality, but sa kuna mali mnaenda maybe weekend, you just go to it for the experience, unaona?
Wife.
Okay. I think hata kabla muendelee hivyo, wacha tu shout out Robo, wacha tu shout out like an Iko Nini supporter, sindio?
The experience that comes in, nani
So mitaga Blessed 112. So tunafaa kuwa na dinner this month, Blessed 112, all of us are invited. So unajua hiyo dinner ushaambiwa juu yake kwa October 25th?
No. No.
Eh, acha zako wewe, ujaambiwa na kina Kisiangani?
Manu.
Inafaa Manu jo ni gani zakuambia kuna dinner tunafaa kuhave wewe, sisi, Robo, nani, Bashir atakuwa hapo, like Ndutata, like all of us, we've been
Yeah.
Okay.
invited, yes. So it's an Iko Nini fun. And the last time she took us somewhere, was it last year ama the year before?
No, 2 years ago. Was it 2 years ago?
Yes, the year before. And we had such a great dinner, and I remember that after tumalize bill yote, it come to around 18K, remember?
Yes.
And it was such a great dinner mpaka si wenyewe tukasema that the next time tunaweza jiumiza tuende. I'm just not doing it every weekend.
Yes.
You understand?
Yes.
I'm not doing it every weekend. I think this is what hapo ndio place tunakosana.
Uh-huh.
Nyi mna assume that I don't want the soft life. I want the soft life, just not every weekend. Why? Because pia mimi msahau, nikiangalia nyuma naona thug rock. Nimetoka kwa thug rock fulani.
Yani
Yeah,
So the way ni trauma.
trauma. Yani trauma.
exactly. Na hiyo ndio
So kuna ile a certain level of the way I'll handle money, it's not maybe the way a normal person handles money. Do I spend on bullshit? Yes, I spend on bullshit.
Muscle memory.
I spend on electronics, which make no sense. So electronics, I spend on headphones. So there are those things that I spend on which are bullshit. But even with that, nakuaga very prudent with mi. Kuna zile raya hazikubaliagi na mimi.
Mm.
'Cause kuna raya unachikigama financial advice ukuambiaga, if you buy a TV when it's 50% off, yeah, so the TV normally is 200,000 shillings. If you buy it for 100,000 shillings, you've not saved 100,000, you've spent 100,000. Kwenda huko, ilikuwa ya 200K, mi nimespend 100K.
Mm.
Niko na 100.
So according to mimi, in my mind I've saved something, sindio?
True.
So we all spend on bullshit, I think.
But you've purchased an item that maybe adds value to
Hata na asset.
Yes.
your life because your life must also have value.
Yes. Yeah.
Value. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah, you cannot live like you're earning 15K.
Yeah, but nini, a big
Sindio?
Yeah, ndio.
shout out to them.
But yes.
Wacha to shout out to them. I think anaitwa Gina Dre.
Mnaitwa?
Mm.
She turned a conversation that had nothing to do gender into gender.
Yeah.
And yeah, that's the end amefanya tumeenda up tukibonga juu ya
Mm.
Si huyo
Robo, what type
finances.
alitubaia dinner?
of car are you driving?
Nani
Huyo wa dinner
Are you
sai
anaitwa nani?
upgrading?
hapa kwa parking lot sai?
Eh?
Huyo wa dinner anaitwa nani?
No, not
Ni yeye?
Oh, ah, si.
now.
It's a different girl.
Oh.
It's a different girl.
No, nauliza Robo with 1 million, how much? Ana drive gari gani?
Una drive nini? 1 million per month.
Eh, by the way hatukuuliza.
Bro, mimi
Because you know, kama kuna nini, a car guy.
Yes.
Yes.
eh?
What are you driving?
No, unajua 1 million per month lazima niisavie ndo nibuy hiyo gari.
Tuambie.
Yeah.
Yes.
Yes.
Siwezi chukua gari na loan.
Of course.
So itabidi ni work for, hebu ni save,
Ni gari gani kwanza ndio tujue what you're saving for.
Yeah, ni gari gani, Robo?
Na mi I'm a humble guy.
Tuambie jo.
Mi si natafuta tu ka TX hapo ama nitafute
Yes.
Very humble.
ka Mark used.
Ati TX, ati humble.
Yeah, ka 2 point, una kadinga ka 2.3
Very humble TX.
Okay.
2.4 hapo.
Mm.
Mi si mi do vile mi naogopa do.
Mm.
Nikipata 10 million, tuseme hata nikipata a b sahi ya billion shillings,
Yes.
Mm.
sitanunua keja ya 100M, ndanunua keja ya 30M ama 40 M.
Mi kipata a billion, I'm building that keja.
Yeah.
Sitaki kujengewa keja. Like on the day tunashuti podcast now, the previous day tuko tumeenda pale Nyari, and I remember nikiangalia hiyo hao, nikiambia Ian that this house is not TV friendly. Mi ni msupendaga TV, so but architecture normally vile inakuaga designed, it's not, houses are not TV friendly, una understand? Zinakuaga na some sort of way. So nasemaga if I'm spending, vile umesema, like even 30 million, eh?
Mm.
It has to be something that when I'm coming home nafurahia every aspect of the architecture to that nini. So but na understand kile unamaanisha.
So ukiwa niyo do, utaka na architecture kudesign, unaona uwezi tengeneza hao yote, unakuwa na entertainment room ama ka mini theater.
Yes. Yeah. Yes. Yeah, hiyo hata nakumbuka nikiambia hii raya hiyo.
Hiyo sandi inakuwa the rest of the house. Hata uone kuwa
Yes, ni a chilling tu.
Ya watu wengine.
kuna beshte yangu amejenga keja, ye kitu amefocus nayo ni rooftop yake, mali anaweza kaa chill. Kuna mwingine na amefocus sana on man cave, hizo zingine ameachia jamii, kila mtu anashughulikia yake.
Oh, wife ashughulike.
So kila mtu aga na a specific space, ila anajua hii ni space yake.
Yeah.
Hapa ndo nikakujaga kuwa experiences zake na ina add value kwa life yake. So Most of the time hata si the whole house.
Yeah.
Utapata mtu ananunua house juu anapenda kitu moja tu juu hiyo nyumba.
Yeah.
The rest kwake ni
1 billion unaishi keja ati 30 1 billion. Nikipata 1 billion naishi kwa hoteli. Kwenye nazimia ni kwenye nalala, niko na bae.
unazimia. Mi naogopa mi kitu mugwaya mwafu.
Hiyo uzuri.
Unaona ile trauma wose mko nayo?
Yes, yeah.
But you can be able to flip a billion, you know, unaona?
Mi trauma yangu ni ya kuwa na do alafu ni sote.
Yes.
Okay.
But unajua now having a
Ay, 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 ay.
Okay.
billion, eh?
Yeah.
Unajua you can play around without money.
Yeah.
Yes.
And maybe hata kama itakuwa imepunguka kiasi, hiyo pesa yenye imebaki it's still sustaining without high move.
Yes.
So you can
Exactly.
'Cause hapo
like
Yeah.
na agree na nyinyi.
Yeah.
uko na wiggle room.
Uko na wigo.
So
Robo, na agree na nyinyi.
Yeah.
nikijua tu ni
Hiyo the same shit nane amesema.
A billion crazy.
A billion is crazy. A billion, mimi funny enough, time natengeza a billion now angalia vile nakuaga msewaza ovyo.
yeah, the world is my oyster. Yeah.
Nikitengeza a billion I can actually live in a house nalipa rent ya 1 million a month. Let me explain to you why, because I'm investing the money. Kumbuka vile kwa tumesema if I invest 24 million, sindio, which is in a year I can be able to make was it 240,000 shillings per month, sindio?
Mm-hmm.
That means that if I invest 100 million, I can be able to make 1 million shillings a month. And if I'm making 1 million shillings a month, I'm not living in a house ya 30 million, because nataka the best of the best.
Mm.
Jo. Nataka nikiingia pale niko like, yani hata kukiwa na baridi ukikanyaga hizi floors, they are heated floors.
Mansion.
Unajua?
Mm.
Like that's the best thing about money. If you can make your money izai other money, because we are assuming that ukiwa na bilioni ya izai, bilioni ikilala inazaa. Jo. Unajua kinaangusha tu watoto uko like, hey, yani pesa
Mi nasema hata si
Sasa unaona
inazaa.
invest.
ile story ya mwafu ya kwanza.
Unacheki?
Sasa ndo
Mm, yeah.
Unacheki?
namrudisha hapo.
Investing, investing.
Mm.
Unaona mwafu tumesema ukiwa na a billion sahi.
Mm.
It's 'cause inazaa.
At the moment sahi mimi ndarudi back kwa ile yako ya 2 million
Yes.
Mm.
240.
Yes.
For me a billion for now ndaget keja ya 30 mics.
Yes.
But yo the most chunk itago ngoja it's not, yo the rest enda kureinvest, eh?
That's an ugly house, man.
So that in another, if God willing, niishi another 10 years, sasa ndo na unleash the house that ile I really really deserve.
Yeah, hiyo ni immediately.
Hapo nafanya opposite. Bro, 10 a billion ni $10 million.
Immediately, Buddha.
Tumeona watu wangapi wamesota na walikuwa na $10 million?
Wakiishi first world, si tuko third world,
Ay, wakiishi huko
Ai
Buddha. Si
bro.
wewe.
tuko Kenya.
Wangapi walikuwa billionaires sasa wamebeat?
Tuko Kenya, Buddha.
1 billion bro
Ai wewe.
Hiyo ni pesa
1 B si
haiwezi isha.
nikiinvest.
do mob.
Ai, 1 billion ile
1 billion haiwezi isha hata ufanye nini.
Nani amesema 1 B yaisha?
haiwezi isha ukiinvest.
Ukiinvest.
Ai.
Nani amekuwa
Mi nasema hata usiinvest. Acha ni kusikiza asi. 1 billion hata usifikirie kuinvest. We dish hiyo pesa mazee. Yaani that's so easy.
That's dishable money.
Hata eh.
Yeah, I
Ai.
She that
think hiyo nini kitu
That's dish.
funny.
fani hiyo kitu amesema, I think it's how much, like if you have a billion and you're spending 100 G's a day, it's still going to take you a lot of time
That is it. Mm. Mm.
Like 86 years or something.
because 100 G's, wacha to take 100 G's a day inamaanisha uta spend 1 million in
3 point
That is 3 million.
10 days, sindio?
3, 330,
Yeah.
So ikiwa ni 1 million in 10 days,
Mm.
36 a year.
30 million.
itamaanisha itachukua at least 36 years, itakuwa round hapo ndio pesa iishe.
Yeah, 36 million
Mm. So you'll be 70.
Kwa nakula. So wase kama sisi unaweza angalia, robo, watu kama sisi wale tunajua like unajua utazota ukiwa
70.
Yeah.
ka 80 huko. Unacheki? But hiyo the best thing about a billion is it can literally give you 100,000 shillings per day.
Yeah. Mm.
That's now the best thing about a billion.
Yeah.
So I think hapa ndio place tunaleta tashwishi.
Yeah.
Kuna pesa inazaga so much money
Exactly.
Mm.
that it becomes, alafu kuna pesa inazaa bullshit money.
Yeah.
Nacheki?
Alafu mwaf keyword ni ukiwa na hiyo B and you invest it.
Yes.
Si ukiwa na hiyo B and you spend it.
Yes.
Bro, hiyo B itaisha.
Yeah. But sasa
Utaanza kupiga
Usidanganye, haitaisha.
angalia investment za kipumbavu.
kwanza mchinku hapa alafu yuko single.
Mm.
Atakuwa anapigaga zinaitwaga mabag edition. Watamkula hiyo do yote before you know it a B imeisha.
Tuangalia billion. A billion kwa one of the investments that's not really good, like money market. Money market tuseme umeingiza kwa hii money market ya Safaricom inakuwaga bullshit kabisa, sindio? Hiyo money market inakupatiaga like 6% a month, sindio? A billion na 6% a year, not a month. So a billion 6% a year ni 60 million shillings. That's 5 million shillings a month.
I think tunachezaga na jina billion. I think tunasikiaga akina Ruto akina Sonko akiiba, tunachukua pesa kaa pesa kidogo.
A billion is crazy.
Robo, hiyo pesa ni mob design na kugaranti Robo hawezi ishi kwa keja 30 million.
Sasa unaona nikishachapa 2 years.
Hawezi ishi kwa keja 30 million.
Nikishachapa 2 years ndo nanunua saa kija 120 million. Na hiyo unaona hiyo ndo umesave hiyo.
Ati bado unakaa,
I think me
Ndo bado nakaa 100.
ati bado
Ikikam to a billion, funny enough, ikikam to a billion, niko na George hapa. Niko na George hapa because unacheza, yeah, 'cause Robo, I think hawezi fathom how much money that is.
So umejiruka ile part 1 eh.
Hiyo ni pesa ikilala inazaa, uko like watoto ni wengi.
It is a lot of money.
Unajua hii do yetu
what is
unataka family planning, eh?
haizaagi. Hii do yetu haizaagi.
Hatuna
Unafanyia pesa yako family planning, like, hey, it's enough.
Check, yeah.
But nacheki our past experiences zina guide how we act with money.
Enough, it's enough.
money.
I think
Unacheki omse ako na
Very true,
we are
trauma,
very.
talking from a place of heart.
omse amesema
Mi
Eh.
it's a place of ukitoka from poverty yo, which is, I'm not saying ati
nimesema na trauma already.
Wewe,
Ndio nasema
all of us.
wacha jitete.
Hebu you explain, you explain.
Mofa kona maso memory ya doge. Ashaingiza mkono hivi akakosa do.
So,
So
Yeah. Yes. So kuna
Hebu tusikie the Chinese wisdom.
no,
wacha tusikie the single dude.
The Chinese
Unajua single dude.
Confucius say
wisdom Confucius.
Confucius.
you play with money, you don't find money. But hiyo nyi mnaongea in terms of lazima kwenye umegrow up influence your behavior with money.
Yeah.
Ndio maana wasema usema introduce some sort of financial learning ukitoka primary school. Unacheki mi na, of course I'm joking when I say nikiona hiyo 1 billion usinvest, but somehow I'm not joking, honestly. Umse anasema like mi nilikuwa nacheza, I buy garbage stuff with 40, like nilikuwa naishi 45,000 as a single man.
Yes.
Anasema I wasn't supposed to be doing that.
Yeah.
Yes.
Na ye anaogopa arudi some sort of that. Ye pia anaogopa hakuna kitu mbaya kama ukuwe na do alafu upoteze. So of course all that is influencing how you think you'd nini with a million, with a billion.
Yes. Yeah. The billion. True, true.
So lazima education lazima ikuwe part of your upbringing ndio ujue how to
Yes.
financial literacy.
finance, what you say,
Financial literacy.
Yes.
But inakuonyesha,
which is lacking.
Si unaona mwaf, eh?
yeah.
Wachinkusi kutengeneza barabara peke yake. Unaleta wisdom. The Chinese
Confucius.
Confucius pale ke
President Z.
Yeah, Confucius analeta confusion.
Too late. Hapa sasa ndo utapata na watu ushasikia kile saying wanasema if you don't have money they'll be asking, who are you? Who are you?
Yes.
What do you want here? Who are you? But when you have money utakwambia, hey sir, welcome. How you look healthy and strong. Unaambiwa nice words.
Yeah.
Hiyo ndo tunataka B tupeleke hapo. Eh?
Lakini sijui, lakini unajua kitu nimeisema, alafu after niseme ndio nikafikiria how ridiculous is it that if you have a billion na unatengeneza 6% a month, but utakuwa ukitengeneza 5 million. Like, how ridiculous is that?
Ndo mob sana.
Like inakuonyeshaga vile do inakuaga. I think tulikuwa tunabonga na nani, boy fulani anaitwa Fares Kariuki. Wasana need kuwatch hiyo interview, na tulikuwa tunabonga juu ya success and luck, na akasema like the first luck watu waga nayo na wajui ni where you are born. Unacheki? So life ya mtu kama Jomo Kenyatta, Jomo the Jomo Junior, sindio?
Wenyewe.
Na life ya Ngina Kenyatta, life ya Charlene Ruto, life ya kina nani au kina George Ruto, life ya Winnie Odinga, it's very different from ours,
The Kibaki. Yes.
Yes.
'cause do wako nayo ikilala tu, yani hiyo inazaa so much money that they don't need to work for the rest of their lives. That literally if you're that rich, you have to find purpose. Unajua zile unakaga chini za what is my purpose?
Yeah.
I go to India to discover myself for 6 months.
I can't, yes, I need to discover.
Yeah.
But sisi
Kama una
What was I brought here to
Doing
msoto,
do?
unajipapasa, unajipapasa.
yoga.
yeah.
Ukiwa msoto unafanya kila kitu, bro.
Si ndio maana kina Didi have so much money mpaka so hii
Purpose yako ni kufanya everything.
Yeah.
hata balance sheet kitu Kimani.
Man, ati you do ikilala.
Asikia hiyo ati purpose yako ni kufanya kila kitu.
Mpaka umesota, msi ajiulizange stori za purpose, man.
Yeah.
Ati jack of all trades. Unajua nishaambia back in the days kuna bonga na kadem fulani kalikuwa kababi. What do you do? Kaambia, "Eh, nini my events nini nini." I'm not asking about your hobbies. Okay? Hey, that thing stuck with me.
Yeah.
No, I do events,
That thing stuck
Ulihil lakini
What
with me.
bro
Ni
the hell?
chicken.
ile time internet haiko ime nini, ime blow up na nini because you know, unajua pale hata ni wenye wakifanya mocks walikuwa shajua wanaingia industry gani, because mzae ashaekele makaratasi na nini, is talking to uncle who and auntie who.
Imeshika. Yeah.
So wewe ulikuwa unajua ukimaliza ni comps,
Yeah.
ni computer.
Packages.
ICDL.
But
But nakumbuka that answer, but nilikuwa na understand like wow, hizi vitu vitu sijui nini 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 nini, these are just two hobbies that do not actually bring stuff. But now we're in a world where actually those hobbies
Yes, can.
They're making money.
They're making money.
They are making a lot of money.
But hiyo ni kitu pia lazima niulize.
Yes.
Like if you had a billion shillings, would you work? Like would you go to a place every day? You understand? Like nakupatia example ya nani?
Yeah, I would. Yeah.
Chris Kirubi akiwa live, he had to go to an office every day, sindio? He had close to 10 billion shillings, yes? And you're not talking about politics. Let's not think about politicians. Let's think of random people. Tuangalie nani tena. Let's look at who else. Like, 'cause I feel like if I'm working every day, am I actually living? You understand? Like we have a very, uko na a very nini, very consistent thing that you do every day. So it's the same thing unafanyaga kila siku. To me that's not living.
True, true, true.
To me living ni leo niko Nairobi, kesho niko Bahamas, nikido something different, the next day niko hapa, the next day niko hapa. Why? Because I have money, it's not a problem. But if I have to wake up every day and go and do the same freaking shit every day, because unajua most people it's that the same thing alifanya jana ndi atafanya leo, ile kitu amefanya leo ndi atafanya kesho. But kuna wale wanakuwaga like that kid is so spoiled, kuzira yo unaipataga leo iko Bahamas, iko ina do something, kesho iko horse riding, the next day ameenda bungee
Because also there's the yes.
Scuba diving.
jumping, yes, scuba diving, hii iko kwa cruise amechill hapa, ameenda hapa, hapa ameenda hapa.
Yes.
They experience life and all its nini. But kuna msee iko na pesa, but every morning anaamka na do the same thing, alafu one day anazeeka, anadedi. To me that's not living.
No, actually, yes. I think nikiwa that level would actually need a therapist. Naambia like nifanye nini nisijipate kwa freak off?
Oh shit. Yeah, did.
Na shida yako kubwa ni freak off.
Because now nilikuwa nasema shida pia ya do, you've done everything.
Yes.
Mpaka unapata ile kitu nakupatia thrill yenye hata hujaiget. That's why unapatanga even most of these atrocious nini crimes against humanity, they're orchestrated by rich people. Because uko like, hey, wacha tuende tutafute weapons. Unajipata tuko kwa gari somewhere the bed, umeenda kutafuta sijui, oh, let's trade sijui nini. I think your time naweza pata more of naweza invest more on social aspects, maybe in projects that help this hii project ingine ina help nini different, yani kuni keep tu yani, and then maybe I design where to fit my holidays uko in between, in between, in between. Yeah, 'cause unaweza chizi actually.
Yeah, 'cause, yeah.
Yeah. Doing the same shit, uko like ati Radisson Red every night, because kuna raiko hapo
Shida.
See, boy.
ikasema Radisson Red.
Chris Kirubi alikuwa anaenda job akiwa nini?
Yes, kila siku.
Yeah,
But yeye alikuwa anaenda,
Until he became sick.
Yeah.
oh, sick of those
Until he became sick,
damn, that's
sexy
he used to
discipline.
radio presenters.
go, it was different offices. Maybe ataenda kwa yake ile kwa International Life House, alafu saa zingine ataingia pale Capital, saa zingine ataingia pale Two Rivers. But he still had to wake up, wear a suit and go to a place. So he had to wake up early and come back home late. Nacheki.
Yeah. But more hawa watu wadosi wote, I think vile kuna kitu ni wewe ndio umesema, man, iya ni your purpose. So you have all the money, so what else do you want?
Yes.
Ndio maana unapata Kenya mtu yuko na ame make 5 million kwa bank, anaona amesha kwa ile hierarchy, self actualization ishafika. So sasa anaona wacha ni go for politics. Una mwingine sasa amefikisha 100 million, anaona yuko na kila kitu, yuko na wale maboi wale wanamwimbia sifa, anaona wacha ni kwe governor, unaona? So ukiangalia, but hata kina Dangote, these guys are
Yes, no, najua.
in terms of money. So I think mtu kaa Elon Musk yuko na domob, so sai purpose yake ni kutafuta vile tutaenda another planet.
Mars.
So unapata mtu kaa Trump, purpose yake alikuwa na enough money, akona now let me go for power, unaona? Then unapata mtu kaa Putin yuko na, he has it all.
Yes.
So nini ingine atafanya?
That's why nimesema tusibonge politics, because power is different.
Wacha nitafute war.
That's why nimesema tusibonge politics.
Very true, very true.
I want us to look at normal
Unaweza
The money aspect is
kawaida people. That sasa nikuulize, as Robo, if you have a billion shillings, awe ni Robo, are you waking up every day and going to work?
Yes.
So tusibonge juu ya nini, let's talk about a building. So kuna building katikati ya tao
Job, yeah.
Yeah.
that you have to go every day and you have a billion shillings.
Hapana.
Always.
Not every day.
Yeah, unacheki?
Maybe once a week.
Okay.
Me, I love comedy. I do it anytime, but I still think a billion, you won't even be funny.
Jokes inaisha.
You can't even be funny with a billion.
The jokes on you. The jokes is on you now.
Very true, very.
For real. Huwezi kuwa mfunny ukiwa na 1 billion.
So anasema Kevin Hart si funny.
Mof.
Kevin Hart is funny.
Mof. For a billion. Ukiniuliza kanda kwa nakam iko nini? Yes.
Yes.
Ndakuwa nakam tu nimeki special appear hizi.
Yes. Yeah.
Ukiniuliza kanda kwa natokea certain hata events zile vitu napenda kwa mahood huko, I still be doing them because they're part of my own.
Yeah.
Yes.
Na zinanipa value,
But you see, this
But that's
unaona?
is a certain level of fun.
not work.
Fun,
Unacheki? This is a
Yeah.
exactly.
certain level of fun.
But kuniambia
Yeah.
Ile tunasema ni ile
niende office daily ati 9
8 to 5.
suti, yeah.
to 5 nimenyonga niko tu huko. Ai, a billion, I mean, God nipatie, somebody give me a bill. It's only $10 million. Mtu anipatie au nione nikifanya hiyo.
Kuna kitu yeah.
Let other people work, wa make salo, but wanimekie do na even half the billion, unaona?
Yes.
But hiyo kuhangaika hangaika tao unagongana na watu hapo, hata kama uko na underground parking, ai, haiwezi.
Unaweza
Yeah, 'cause me haiwezi.
Yeah.
fanya kitu gani ya utiaji?
Mi funny enough, kuna vitu mob zile sifanyagi.
Like kuna kitu unasemanga like
Kuna vitu mob zile sifanyagi. Hizo akina bungee jumping zote nitazidu sasa. 'Cause I have money now.
Yeah.
So now I can face my fears.
Mm.
So
Exactly.
Really?
like, what's my fear? Height.
Yeah.
Yeah.
Napata raya fulani, sina go through therapy first.
Mm.
Yule raya ananifundisha nini nini.
Mm.
Mm.
Wani wananiweka kwa ile VR, sindo na feel ni kama niko juu.
Mm.
Mm.
Alafu eventually sasa tunaruka.
Napiga.
Of course now safety precautions zangu juu niko na bilioni
Mm. Okay.
Nimo.
zinakam zikiwa different. Una understand?
Okay.
Mm.
So I do a lot of stuff, but one of the things ile najua, I'd not be going to the same place every day.
Yeah.
Like even as a podcaster, if I had a billion shillings, I'd still do podcasts, like even record every day.
Mm.
But mtakuwa mmejam na mimi jo. Ntakuwa leo nimerecord huko, ira iko wapi jo?
Na 5 star.
Iko Bahamas. Yani ai, leo uko Cape Town,
Mm.
Hakuna, huoni picha ya Denzel.
leo yuko like naweza kuwa na experience hizo vitu.
Eh.
Like I'd see life, alafu I'd spend more time with the family.
True, true.
Najua siwezi takata.
Mm.
Kuna kitu moja ile nani alituchanua nayo, Bien. Bien alikuwa anasema that the fact that he's a traveling musician, hataki mtoi wake akuwe na normal education. Anataka mtoi wake asee the world ile time wana travel. So alikuwa anasema akisha get mtoi, wataget even like a teacher who they'll be traveling with just to teach the kid.
Mm.
But anataka mtoi wake experience life.
Mm.
You see, that's what wealth gives you. Wealth gives you options.
Options.
Sisi watoi wetu tunataka waende kwa walls nne. A for apple. Watu wa siku hizi wanajuanga that bullshit wakiwa kijani. Sisi iko inabidi tuende.
Mm.
So I think like mi hiyo ndio kitu moja musemaga, like money gives you freedom. Najua. And money makes you unaweza baki ume experience life.
Yes, yes.
'Cause kuna kitu moja ile ya Jay-Z usemaga, I ain't trying to survive, I'm trying to live. Najua. And I feel like a lot of us don't live, especially if you're born in a third world country.
Existing versus living.
Like every day ni
Mm.
Ni survival.
survival. Survival. Tuko survival mode. Hata ujuagi kwa unaenda kukula jo.
Mm.
You know reason unapataga tukiingia pahali unakula mpaka tumbo inaanza ku, unafeel kama tumbo ina stretch.
Inafinya.
Lazima umalize kila kitu kwa sahani.
Yeah, usha notice? Yeah, lazima umalize.
Yes.
Ushaicheki wase ujiuliza
Wacha hiyo.
Eh.
wazungu bro, unakula breakfast unaonja unaenda.
Yeah.
Like ni nini?
Unamsikia Chinku, juzi nilikuwa naongea na boy wangu mwingine.
Eh. Eh.
After discuss the way people eat, eh? Ukikaa ukimobserve ni psychologist mzito.
Mm.
Unaweza ona childhood trauma anazo, especially around food.
Yeah.
So kuna watu wakienda ukipakuliwa food, kuna mtu atakula veggies kila kitu alafu akule nyama last.
Mm.
Na pia kuna mwingine atakula hiyo nyama first alafu akule hizo zingine last.
Yeah.
Zote watu wamekula, but ina relate na something about their childhood.
Mm.
Unaka sisi ilikuwa mnapakuliwa nyama ilikuwa kaa vipande kaa tatu ama nne.
Yeah, yeah.
So unapata kaa most of the time ulikuwa unabakisha, unakula zingine ubakisha nyama.
We enjoy at last.
We enjoy, suffer the savor the taste, ile
Usavor the taste.
Mm.
the delicacy guze meno ya mwisho, eh.
Yes, yes.
Eh.
Yes.
Alafu pia in case ka neighbor katokea pate mlikuwa mnakula nyama.
Mm.
Unaona, na bado kuna wengine pia ni opposite, walikuwa na kulio nyama haraka.
Mm.
Greedily, tukutuku ameikula ameimaliza.
Mm. And that is yes.
Ndio in case mtu ametokea sikule.
That's part of why I don't like ugali. 'Cause kitambo najuaga nini ilikuwaga carbs ndo zilikuwaga mingi. Alafu tunyama tulikuwaga tudogo. Ndio ushibe haraka.
Ya ugali.
Yeah, yeah.
Oh.
Then nini, sijawahi penda hiyo mind state.
Me, I grew up with 3 other siblings, so Ulikuwa unamaliza chakula, unaanzia huyu mse mwingine.
Yes.
Hiyo ingine.
So mimi na mabro kula haraka.
Ni Hunger Games. Hunger Games.
Hunger Games.
Ah,
Eh.
hivyo tu.
So si tulikuwa wengi at any given time, tulikuwa at least watu watano kwa hawa at any given time, so zingine wengi.
Eh.
So apata kanyama ni kaquarter.
Alafu najua sasa
Imagine nyama quarter ile mko jamii, alafu so buda lazima ataipiga kwanza the lion
na mko familia jo. Yeye ndio anapatiwa
Yeah.
share, alafu mother atajipatia but nyama quarter
Ndio hivyo.
Jo.
Mzee anadungwa bone marrow.
250 grams. Buda
Watikena vile umesema, si wote tumejua ni yeye ni kwa kijaka ni unakanyodho.
Kibon.
That ka sound hits yani.
Yeah.
Ule mse alikuwa anamaliza nao kuna time bro. Alikuwa anajua sometimes kwa favored eh. Cause at that point I think mi ndio nilikuwaga the youngest boy. But sasa ika happen kuland. Stima zilikuwa zimepotea. Ika happen kuland ama alipick my plate. Na ilikuwa nao ka bone marrow. Unajua nilikuwa namuangalia tu pale. Sitaki kuzusha buda alafu asikia tunapigania chakula. Na ametoka kazi. Guy bro alimaliza tu everything. Hadi akakula kila tule tu piece tunne. Alafu akamaliza na bone marrow. And he knew I was watching. Then akamaliza na
Tobo.
Mother alisikia
Hiyo sauti ni kaile ya Pornhub ukisikia tuko.
akauliza, Mother ananiuliza
Nani ako na hiyo mfupa sasa?
Thiong'o nĩ kũrĩra ũrarĩra?
Eh.
Bana. Buda aliona tu macho zangu zimetana. Akasema yali iliniuma.
Inatoka ni poverty jo. Kusata kitu moja
Scarce mentality.
But yeah.
Robo umesema like saizi I think kuna pali ukienda alafu now you see people eating a sequence, na vile nakwambia sasa the older una get sometimes unaanza kuwa na shida za kipumbavu.
Yes.
So one of the things ile nimelearn majuzi ni the way una eat dishi udetermine how dishi yenyewe ita react. Inaitangwa ni blood sugar. 'Cause the high, yes, the high blood sugar yako imespike, the more unakuwa mnono.
How it will spike the blood sugar.
Acheki. So kitu kama bredi, kusmi nilibaigi mpaka hiyo mashini ya nikakini unajidunga tu alafu una check blood sugar yako hiyo yako nini, yeah.
Kupima.
So after kuibai nimekuwa nikicheki sequence. So sisi kama Wakenya, one of the reasons why utapata mseme, I mean, ni mkonda but iko na kitambi ni juu ya vile su dishi. Kusutaget sembe, upate mboga, upate nyama. Naturally kile utaanza ni sembe na mboga.
Mboga,
Sembe, alafu sembe una make sure ni kubwa kabisa, alafu mboga kidogo, alafu utamaliza na protein.
yes.
But sasa ati logically kama utaki kuspike blood sugar yako, unafaa kuanza na hii mboga na nyama. Hizo zinawezaenda pamoja in any sequence. Unaweza anza na nyama ama uanze na mboga. Ukishamalizana nazo ndio sasa ukuja kwa carbs. Unacheki? So ukikula njiva, like tuseme unakula njiva na kuku, you're supposed to start with the chicken first. Of course now we are assuming it's healthier chicken, si ma deep fried whatever. Unafaa kuanza nayo, ukishamalizana nayo juu ni protein, sasa ndio uende kwa carbs njiva. But sisi mostly utapataga tunaanzaga na njiva, alafu sasa unamaliza na kuku, kwa unataka uenjoy kuku nini.
Sio na ngwetes.
So it's very interesting. But hizi sasa ndizo shida mtu hujuaga ukiwa older, uko na
Kuna yeah.
Ukiwa
kitambi unatry.
Mi kuna rule nilikuanga nayo ni ya upumbavu tu. Na when you have like nikipatiwa tu plate anzanga na ile kitu expensive.
Yeah.
Ambianga watu unajua state of emergency inaweza tokea kama umejaza tumbo na ugali alafu unaacha grilled chicken and you don't have space.
Unaiacha hapo. Yeah.
Ama kwa buffet ndio unaonaga watu waki.
So mi sianzangi na mbele.
Wewe ni mtu wa nyuma.
Unakumbuka ile place tulikuwa tumeenda ya Samsung?
Majuzi tumeenda Samsung.
Yeah.
Mimi mzee anaweza waambia nilicheza tu plate na protein.
Yeah. Yeah.
Alikula nyama, nilipata lamb ingine hapo.
Yeah.
Nilishai nayo mbaya.
Mnaona ile dish ya mwisho kule line ya mahali watu humaliza, hizi zingine za kupumbaza, sijui mkate, sijui mashed potato, sijui
Wageza kujaza plate.
Yeah.
what, mchele, mchele, mchele. Aish.
Yeah, hizo ni nini hicho.
Naanzanga na dish ya mwisho. Na nikirudi hivi
But